Yako. Maana wewe ukiokoka, familia yako yote imeokoka, biashara yako yote imeokoka, watoto wako wote wameokoka. Wewe ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uko na ushindi kwenye maisha yako. Hakuna uchawi utakutesa, hakuna uganga utakutesa, wala uasherati wa namna yoyote, kwa sababu ipo nguvu ambaye itakuzingira ya Yesu Kristo. Atakaa ndani yako, utatembea na yeye, kwa sababu ndani yake ipo nguvu ambayo utatembea kila unakokwenda uko naye, kila unapokanyaga uko naye.
Yes.
Kwa hiyo hata kama kuna mitego, hata kama kuna mitego ya wachawi haiwezi kukuzuru, kwa sababu uko na simba wa kabila la Yuda kwenye maisha yako, unatembea naye.
Amen. Amen.
Mwanadamu wakati ameumbwa ni mwanadamu aliumbwa wa tofauti katika vitu vyote ambavyo vimetengenezwa na Mungu. Mwanadamu ndiye alipewa aweze kuvimiliki na kuweza kuvitawala juu ya nchi, juu ya ardhi hii. Lakini leo mwanadamu ametawaliwa na adui. Mungu sio mpango huo. Wakati Adamu amepoteza pale Edeni, ndiyo maana ikapika mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu, akamleta Yesu Kristo kwenye maisha yako ili afanyike ukombozi, afanyike ukombozi kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya, watu wa Mkundi.
Amen.
Ninakuletea habari za uokovu, habari za uokovu ambao wewe mwenyewe ukimkiri Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako, yeye anao ushindi wa kuweza kutengeneza maisha yako. Wengi tulikuwa na tabia mbaya, tabia ambazo hazieleweki, ambazo ni chukizo mbele za Mungu, lakini baada ya Bwana kuingia kwenye maisha yetu akatubadilisha, tukaweza kugeuka na tukamfuata yeye, akawa mwokozi wa maisha yetu, na ndoa zikapona na kila kitu kikapona.
Amen. Amen.
Hata jioni ya leo nami ninakuambia ndugu yangu, wewe unayesikia sauti hii, wewe mtu wa Mkundi ambaye Bwana hujampokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako mpendwa, nyakati ni za mwisho, nyakati ni mbaya mpendwa.
Amen. Amen.
Adui yupo kazini kuteka familia za watu, kuleta mafarakano, watu hawana amani, ndoa hazina amani, biashara haziendi. Yupo adui ameshikilia maisha ya watu, ameshikilia maisha yako. Lakini jioni ya leo ninakuletea habari njema ya huyu mwanaume Yesu Kristo awezaye kukomboa maisha yako, awezaye kukomboa biashara yako, awezaye kukomboa familia yako na ndoa yako na kila chochote unachomiliki.
Amen.
Ninakuletea habari zake. Yeye akiingia kwako utabadilika.
Amen.
Hata kama ulikuwa mwizi, ulikuwa na tabia mbaya kiasi gani, ulikuwa mzinzi kiasi gani, yeye akiingia ndani yako anaweza kubadilisha kila kitu kwenye maisha yako. Ndio maana nina ujasiri mwingi, hata mimi mwenyewe wanaonifahamu wanajua nilikuwa na tabia gani. Nilikuwa pia mzinzi, nilikuwa pia mlevi, lakini Bwana alivyofika kwenye maisha yangu akabadilisha kila kitu. Hata leo nina ujasiri wa kukuletea habari njema ya kuleta ukombozi hata wewe kwenye ndoa yako.
Amen. Amen.
Ninajua kuna sehemu umekamatwa kwenye familia yako.
Amen.
Suluhisho lako ni Yesu Kristo.
Amen.
Suluhisho ni Yesu Kristo.
Amen.
Suluhisho ni Bwana wa majeshi aliyewekwa msalabani kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yangu. Ndio maana niko na ujasiri hata jioni ya leo nitakupitisha kwenye maneno ya Mungu, mpango wa Mungu kwa mwanadamu.